Ndani ya kiwanja wana kazi kubwa ya ziada ya kuifanya ili kuweza kuhakikisha pengine wanafanya kazi nzuri ya kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Simba, kwa sababu kwenye mchezo huu watamkosa Heritier Ebeneza Makambo ambaye ana kadi tatu za njano. Ukijaribu kutazama link up play yake na Offen Chikola ilishaonekana kukubali kwa asilimia nyingi sana. Issa Rashid Ngoa pia upande wa kushoto amekuwa na kiwango bora sana kwenye mzunguko wa kwanza. Nafikiri mwalimu anaweza kawa na option kadhaa, lakini kuondoka kwa Morris Chukwu pale kwenye eneo la katikati, maana yake kuna hitaji msaada wa ziada wa Nelson Munganga aweze kuwa kwenye ubora wake ili waweze kufanya kile ambacho wanakihitaji. Otherwise, kama kuna sehemu ambayo wanaweza kawa wanajivunia Tabora ni kuwa na safu ya ulinzi ambayo licha ya kwamba inafanya makosa, lakini makosa yao mengi yamekuwa yakifutiwa ama wamekuwa wakifutiana hayo makosa yenyewe. Utaona kuna yule Kelvin Kingu Pemba, lakini pia kuna mwenzie Andy Bikoko ambao ndo wanacheza walinzi wa kati. Kuna muda staili yao ya uchezaji ni kama inaelekeana, na mimi kwenye mechi ya Azam niliona Pemba akifanya makosa manne bila kuadhibiwa. Sasa huwezi ukategemea timu ambayo unacheza nayo kila siku haitatumia nafasi hizo.